Hulaza kwenye majani mabichi.
Nashukuru Mungu pia kwa kunipa nafasi hii ili tushiriki neno la Mungu pamoja, maana neno la Mungu ndilo linatuweka uhai na neno la Mungu ni mkate wa uzima. Jina la Yesu liinuliwe. Theme ya message yangu ni wakati mmoja Simon Peter alikuwa very desperate. Na kwa hivyo theme yangu inasema ya kwamba it is a statement. Because you have said it, I will do it. Sababu umesema nitafanya. Bwana asifiwe sana. Ninajua wakati huu wa Petro, hata sisi tumewahi kuwa na wakati kama huu. Sijui kama umewahi kutana na challenges, lakini unaamini tu sababu neno limesema. Ama sio kweli? Unaamini tu sababu neno la Mungu linasema. Na unaomba tu sababu neno la Mungu limesema uombe. Na unagojea tu sababu neno la Mungu linasema ugojee. Bwana asifiwe sana. Na Petro akawa na wakati kama huu, na akasema ya kwamba, akamwambia Yesu, sababu umesema mimi nitatenda. Jina la Yesu liinuliwe. Yesu akawa wakati moja anafundisha watu, na wakati alikuwa anawafundisha neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na watu wengi, maana watu wengi walikuwa wamemzingira, na akawa anawafundisha neno la Mungu. Jina la Yesu liinuliwe. Na Biblia inasema ya kwamba akiwa ameketi pale kando la ziwa, akaona chombo, akaona boats mbili, na moja yake ilikuwa ya Simon. Na neno linasema ya kwamba akaingia katika lile chombo, na alipokuwa katika lile chombo akaanza kufundisha. Kumbuka ninasema ya kwamba kulikuwa na watu wengi, na akawa anawafundisha neno la Mungu. Na pale akaingia katika lile chombo na akaendelea kulifundisha neno la Mungu. Na kando yake Petro wakawa wanaosha nyavu zao. Bwana asifiwe sana. Nikataka tusome. Ni katika Luka Mtakatifu 11, ni katika Luka Mtakatifu 11 hapo 5. Na nitaluka sababu pasi ya kwanza nimeelezea kidogo, maana sina na wakati mwingi. Kwa hivyo nitaluka niende hapo ya kidogo. Sorry. Pepo umebadilisha script yangu, ninashangaa. Luka Mtakatifu 5, Luka Mtakatifu 5, na nitaruka nianze hapo 4. Hata walipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenyu, muvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya uchofu usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa maneno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yesu baada ya kufundisha. Ninapendezwa sana na Yesu. Baada ya kufundisha neno la Mungu, bado inaonekana bado alikuwa anamtazama akina Petro. Maana usiku mzima walikuwa wameenda kuvua samaki. Wanaenda kuvua samaki. Na Biblia inasema ya kwamba Petro anamwambia Yesu, usiku mzima tumefanya kazi ya bure, tumefanya kazi ya kuchosha, maana hakuna kitu walikuwa naye. Just imagine umefanya kazi usiku mzima, na unajua usiku ni wa kulala, na samaki na sababu huu ndio ulikuwa wakati mzuri sana wa kuvua samaki, wakaenda usiku mzima na wasipate kitu. Na Yesu alipokuwa akifundisha akawatazama. Kwa hivyo bado macho yake yalikuwa yanaona. Alikuwa anafundisha neno la Mungu, na kando bado alikuwa anatazama akina Petro. Na ninamuona Petro alikuwa very frustrated. Na nikawa ninasoma, nilipokuwa nikitazama hili neno, nikaona ni kama wakati wetu. Ninaamini ya kwamba kuna watu tunaenda kazi na labda hata jioni tusirudi na mkate wa kuwekelea juu ya meza. Na watoto ndio hawa na wanagojea. Na Petro alikuwa kama wewe na mimi, akawa amefanya kazi usiku mzima na hakuwa amepata kitu ya kupeleka nyumbani. Na Yesu akamwambia, weka nyavu zako, wekeni nyavu zenyu kilindini ya maji. Jina la Yesu liinuliwe. Petro akasema, akamwambia Yesu, sababu umesema nitafanya hivyo. Petro alikuwa amefanya hii kazi kwa miaka mingi. Kwa hivyo alikuwa anaielewa sana, alikuwa na experience. Na ndio ulikuwa unaona hawakuenda mchana, walikuwa naenda usiku, sababu usiku samaki ndio walikuwa wanapatikana sana. Kwa hivyo yeye alikuwa na experience na alikuwa anashindwa, Yesu ananiambia nini? Lakini akamwambia, sababu umesema nitarudi baharini. Jina la Yesu liinuliwe. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda na wakaweka nyavu zao kilindini ya maji, yale samaki walipata hawakufaulu hata kuichukua. Wakaitana, na Biblia inasema ya kwamba zilijaa vyombo mbili, maana zilikuwa nyingi sana mpaka zilianza kukata neti zao. Na Petro alipotazama hivyo, akakimbia akanyenyenyekea miguuni mwa Yesu. Ninataka kusema nini? Tuko na wakati mgumu, na nijua kuna wakati tunaenda kazini tunarudi vile tulienda. Lakini neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia Petro, weka nyavu zenyu, weka nyavu yako kilindini ya maji. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba hawakuwa wameweka nyavu zao kilindini ya maji. Kale ka experience kidogo niko naye kwetu nyumbani, kulikuwa na mto mkubwa sana. Although siku hizi hakuna mvua, hizo mito ilikuwa kubwa, ni kama imereduce sana maji, lakini ilikuwa kubwa sana, na waliokuwa wanafanya hiyo kazi ya samaki hawakuwa naenda kule mai marikeile. Walikuwa napenda sana kutafuta samaki kando kando ya mto. Sijui ni kwa nini mimi sina experience. Na ninaona pia hata katika wakati wa akina Petro bado wakawa ziwani, na labda hawakuwa, maana Biblia haijasema, ni mimi ninasema, labda hawakuwa wameenda kutafuta samaki kilindini ya maji, labda walikuwa kando kando ya baharini, kando kando ya ziwa. Mto kwetu nyumbani, huo mto nimesema ya kwamba ulikuwa mkubwa na pahali ilikuwa deep sana, mto ulikuwa umenyamaza na hukuwa na makelele, lakini pahali ungetembea na uvuke uende kando, uende upande wa ule mwingine, kulikuwa na makelele sana. Na unajua ukiwa kando ya mto pahali kuko na makelele, sidhani samaki wanaweza kaa hapo, sijui. Lakini Yesu anasema ya kwamba waenende kilindini ya bahari. Hiyo ni kumaanisha kando ya ziwa kulikuwa tu na makelele na hakukuwa na samaki, na kulikuwa na jaa sana. Na hapa kando ya maji bado hata ng'ombe ndizo zilikuwa zinaenda kukunywa maji. Kwa hivyo hata maji, ninaongea juu ya mto, hiyo maji ilikuwa sometimes inachafuka, na wengine hata walikuwa naenda kufulia nguo, lakini kule kilindini ya maji hawangeenda huko, sababu kwetu hata ninakumbuka hata watu walikuwa nakufa sana wakati mvua ilikuwa inanyesha, maana ni mto tu umenyamaza tu na hufikiri inaweza kukupeleka, na ilikuwa very very dangerous. Ninataka kusema nini? Kando kando ya mto kuna kuanga na makelele sana, na ukiwa kule ndani kilindini ya maji, huko hakuna makelele. Na katika maisha yetu ya wokovu, tukikaa kando ya bahari, tukikaa kando ya mto, kuna kuanga na makelele mengi sana, na tunaweza kuwa confused, tunaweza kosa direction, na tunaweza fikiria hakuna samaki, maana tuko kando ya bahari ama tuko kando la ziwa. Lakini Yesu alipokuja akawapatia direction. Walikuwa na experience, maana hata Yesu Petro anasema, Simon anasema, sababu umesema nitatenda hivyo hivyo, sababu umetenda. Maana alikuwa na experience na alikuwa anashindwa. Yesu ananiambia niweke nyavu yangu kilindini ya maji, niko na experience. Na hata mimi ningefikiria hivyo. Yesu anasema nifanye hivyo hivyo, na nimelala nikifanya hivyo hivyo, na nikiwa niko na experience, na nimefanya kazi, na nimechoka, na nimegojea, na usiku mzima umeisha nikitafuta samaki. Na hapa Yesu anakuja with a different message ya kwamba niweke nyavu yangu kilindini ya maji. Jina la Yesu liinuliwe. Lakini namshukuru Mungu, maana alipoweka nyavu yake kilindini ya maji, aliona maneno ya Yesu, macho yake ilifunguka. Wakati Yesu alinena, mambo yalibadilika. Wakati Yesu alinena, baraka ilishuka. Wakati Yesu alinena, samaki ilijaa. Jina la Yesu liinuliwe. Yesu akiingia katika maisha yetu, mambo yanabadilika.
Ni kweli tunaenda kazini na tunarudi mikono mitupu, lakini Yesu akikuja mambo yanabadilika. Yesu akinena baraka zinaanza hapo hapo. Jina la Yesu liinuliwe. Mara ni nyingi tunafanya kazi, watu wa biashara, ninajua ni wengi, na unashangaa wiki mzima nimefanya nini, mwezi mzima nimefanya nini, mwaka mzima nimefanya nini. Lakini Yesu akinena mambo inabadilika. Haijalishi umengojea kwa miaka mingapi, haijalishi tumengojea kwa miaka mingapi, haijalishi jamani, haijalishi tumeomba kwa miaka mingapi, lakini Yesu akinena mambo yanabadilika. Ni kweli tunachoka, tumefanya kazi ngumu na hatuoni matunda. Mwaka unaisha, miaka miwili inaisha, miaka mitano inaisha, na bado tunaendelea kuomba na kugoja, lakini Yesu akinena mambo yanabadilika. Petro alifunguka macho na akamwambia Yesu, sababu umesema. Na ninapendezwa na Simon, sababu umesema, nitatenda hivyo hivyo. Nami kanisa ninasema nini? Sababu Yesu amesema tuweke nyavu zetu kilindini ya maji. Petro kama hangemsikiza Yesu hawangepata samaki, lakini walimsikiza Yesu. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba tunaweza fanya kazi lakini kumbe hatuna na direction. Tunaweza fanya kazi na tuchoke kama vile Simon walichoka. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akawatazama wakiosha neti zao, na wanaosha ili waende nyumbani na hawana kitu, wanataka waende nyumbani na hawakuwa na kitu. Na Yesu akawatazama wakiosha nyavu zao. Lakini nashukuru Mungu, maana aliwaambia wekeni nyavu zenyu kilindini ya maji. Na asubuhi ya leo sisi ni wapi sisi tunaweka nyavu zetu? Maana tunaweza kuwa tunafanya kazi na kumbe hatujui pahali kuna hatuweki nyavu zetu kilindini ya maji. Maana ni Yesu aliwaongoza. Wakati Yesu alinena, ndio Petro akasema ya kwamba nitaweka nyavu yangu kilindini ya maji, maana umesema. Na kanisa asubuhi ya leo, ni wapi tumekuwa tukitafuta samaki? Bwana asifiwe sana. Kama Petro hangemsikiza Yesu, angeendelea kuwa frustrated. Unamsikia Petro vile yako frustrated, anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchoka, ya uchofu, ya kuchokesha usiku mzima. Na sijui kama umewahi kutana na mtu akiwa amechoka. Mtu aliye amechoka, hata ukicheza na yeye anaweza hata kasirika haraka sana. Emotionally anakuwa down, maana amechoka. Amechoka physically, amechoka psychologically, amechoka emotionally. Jina la Yesu liinuliwe. Kwa hivyo mtu akiwa amechoka anakuwa down. Na ndio unaona Petro anamjibu Yesu, nimechoka usiku mzima, nimechoka. Na sio kuchoka tu, Alikuwa hata na njaa, maana ukifanya kazi usiku mzima kuna njaa na hauna kitu mikononi. Najua mtu akiwa na akifanya kazi naone ni nini alikuwa anafanya, mtu asikiangi njaa. Kama umewahi fanya kazi na unaona matunda vile inatokea, hata kama hujakula huwezi kubuka. Ama sio kweli? Huwezi kubuka, maana unajua utakula tu, utakula tu. Lakini hapa Petro wamechoka na hawana kitu ya kwenda kukula nyumbani. Jina la Yesu liinuliwe. Kwa hivyo ninasema ya kwamba tuweke nyavu zetu kilindini ya maji, maana Yesu amesema. Economically nchi yetu iko chini sana, lakini kanisa, wacheni tuweke nyavu zetu kilindini ya maji. Politically nchi yetu haina direction, lakini tukimtazama Yesu na tuweke nyavu zetu kilindini ya maji, bado atatupatia samaki. Haijalishi economy ya nchi yetu inakaa aje, lakini bado hata kukiwa hivyo kulivyo, bora tu tumsikie sauti ya Yesu anasema nini, na tuseme kama Petro, maana amesema, maana amesema, situweke nyavu zetu kilindini ya maji, maana ni Yesu amesema. Na si amesema, si amesema waombae wanapata, si amesema wagojeae wanapewa, si amesema wabishae wanafunguliwa. Jina la Yesu liinuliwe. Tuseme, tutende kama vile neno la Mungu linasema. Tusimame kwa miguu yetu. Sijui umekuwa ukitafuta nini usiku mzima. Sijui umekuwa ukitafuta nini. Labda umekuwa ukitafuta samaki wiki mzima. Labda umekuwa ukitafuta samaki mwezi mzima. Labda umekuwa ukitafuta samaki mwaka mzima. Lakini asubuhi ya leo tuweke nafsi zetu kilindini ya maji. Toa sauti yako umwambie Yesu, niko na njaa, watoto wangu wako na njaa, sina karo, sina school fees, sina rent, lakini Bwana niongoze. Maana aliponenea Petro wakapata samaki. Asubuhi ya leo fungua kichwa chako, mwambie Yesu aliongoza Petro, aliyomnenea Petro na Petro akapata samaki. Asubuhi ya leo anaweza kukunenea, anaweza ninenea, na ninaweza enda nyumbani na samaki wengi. Ninaweza hata gawia majirani, maana samaki ni wengi kuliko kile ninahitaji. Mungu wetu na Baba yangu, wewe unaweza, unaweza, unaweza asubuhi ya leo, unaweza, unaweza, unaweza. Wewe uliyemnenea Petro wakati alikuwa amechoka usiku mzima na akawa ametafuta samaki na hakuwa Yesu ibarikiwe na wewe, na ili Yesu tuongoze, na ili Yesu tupanue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe.